Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Kwale ambapo mwanahabari wetu Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia kongamano la magavana lililoanza hapo jana. Mtalaki, tueleze yale ambayo yameweza kutokea katika kongamano la magavana katika siku hii ya pili.
Na asante sana Mashirima. Katika siku hii ya pili basi kumekuwepo na mambo muhimu ambayo yameweza kumumunywa katika awamu ya kwanza au kipindi cha asubuhi, ambapo walikuwa wanaangalia mengi kuhusiana na masuala ya bajeti na vipi basi wataweza kuongeza mapato kama serikali za kaunti, na wamejadili. Kwa sasa mambo mengine yanazidi kuendelea, na tunaarifiwa kwamba wapo magavana hawa ama kongamano hili sasa linaweza kusema mengi kuhusiana na yale mashirika ya kibinafsi kuweza kuona ni vipi wataweza kufanya kazi kwa pamoja. Lakini uniruhusu Mashirima niweze kumleta mgeni wetu hapa wa siku ambaye ni gavana kutoka kaunti ya Murang'a ambaye ni Mwangi wa Iria, tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hafla ya leo. Wewe kwa kifupi tu tueleze yale ambayo umeweza kuzungumza hii leo kuhusiana na bajeti na mapato ambayo mnaweza kuchukua katika serikali za kaunti.
Hasa unajua madhumuni ya mkutano wa leo hizi siku kadhaa ni wale magavana hasa wale ambao ni wapya katika hii kazi wajulishwe kwa vile na namna ambavyo hii kazi inaendeshwa, na hiyo ndio madhumuni. Kwa hivyo katika huo mjadala kuna mambo mengi, kuna mambo ya bajeti, kuna mambo ya mashirika mbalimbali, kuna mambo ya vitengo mbalimbali za serikali, na wote wamekuja ili kuweza kuzungumza na magavana na hasa magavana wapya ili waweze kuelewa uhusiano wa serikali za kaunti na vitengo mbalimbali za serikali na mashirika mbalimbali. Kwa hivyo haja sio ya mambo ya pesa peke yake. Ni mambo kwa ujumla, ufanyikazi, uhusiano wa kikazi kati ya serikali za kaunti, serikali kuu na vitengo departments mbalimbali za serikali.
Hapo awali pia mmeweza kutoa mawazo kwamba kwa serikali kuu kuweza kuharakisha kuleta zile fedha ambazo zinatoka katika serikali kuu, na pia mkaweza kulalamikia kuhusiana na sheria ambayo labda mnahisi kwamba inawafinya kwa kiasi fulani.
Sio mambo ya kulalamikia kama vile. Tumesema huu umekuwa mjadala, na unakumbuka rais mwenyewe ndiye ambaye alitufungulia hafla hii, na kama ulisikiza ile speech yake, alikuwa wazi kwamba yeye angependa uhusiano mzuri kati ya serikali zote 48 na ya kitaifa na hii nyingine na serikali moja ya kitaifa. Taifa la Kenya na serikali zote 47. Na pia alisema wasi, yeye alisema ataangazia hiyo mambo ya kuhakikisha kwamba pesa ambazo zimetengwa kwa manufaa ya counties zinafikia counties kwa wakati ambao unafaa, kwa sababu hiyo mambo tulimwelezea na anajua na tunaelewa wakati mwingine pesa hazifiki kwa sababu hii ni pesa ambayo inatoka kwa kodi, lazima kodi ikusanywe, ikikusanywa hatimaye igawie kaunti zote. Kwa hivyo hiyo mambo tumeongea na, lakini I think ningependa kusema kwamba mwelekeo ni kwamba serikali zote 47 na serikali ya kitaifa lazima tufanye kazi kama taifa moja, kwa sababu hii taifa ya Kenya ni muunganisho, ni muungano wa hizo kaunti zote 47, na zote zinamwangazia, zinamtumikia raia mmoja ambaye ametuweka zote kwa ofisi. Na katika hii safari ya pili, kwa sababu sisi tumeenda safari ya kwanza miaka 5 kama serikali za ugatuzi, kumekuwa na futa ni kuvute katika miaka ya kwanza 5. Na tumesoma lesson yetu, serikali kuu imesoma, na zote tumeelewa kwamba wakati wa mvutano ile service ambayo inastahili kupewa mwananchi wa kawaida, hiyo ndio inaumia, na mwananchi ndiye anaumia. Na umesikia kila mtu hapa hata akiongea hapa, sote tunasema sasa tunataka kufanya kazi pamoja kuanzia siku ya kwanza. Wakati wa siasa umeisha, na sisi kama magavana, unajua ni sisi tuko kwa mashinani, ni sisi tunastahili kuambia watu wetu kwamba wakati wa siasa umeisha. Tukianzia siasa sasa tunapoteza miaka 5 ya utendakazi. Kwa hivyo Sisi tunasema wakati wa siasa umeisha. Kama kuna mambo ya kujadiliana kati ya serikali kuu na sisi, tunakaa chini tunajadiliana. Wengine wetu tunafanya miaka 5 ya mwisho na wananchi wanatuangalia kama vile rais ako magavana 22 ambao tulirudi, tunafanya sehemu yetu ya mwisho, mkondo wetu wa mwisho, na kuna zile legacy projects lazima tusiache. Tukipotezewa wakati hata wiki moja, tunapotezewa legacy zetu.
Tuje katika shughuli kuu ambayo sasa wakati wote sasa mtakuwa mnaingia katika kikao cha faragha kuweza kuchagua uongozi mpya. Na nyinyi kama wanajubilee, inasemekana kwamba gavana wa kaunti hii ndio mnayependekeza kuwa mwenyekiti wenu, alafu kwa vile kwa mara ya kwanza tuna manaibu, Anne Waiguru ndio anapigiwa upato kuwa naibu wake.
Unajua, katika hafla ya kutengeneza kamati ambayo itakuwa ikiangazia mambo ya kongamano ya magavana, lazima tuweke wale ambao watakuwa wanaendesha biashara ya council. Na hii ni mambo ambayo tumefanya kila mwaka. Kila mwaka sisi kama council, sasa huu ni mwaka wetu wa 5 6. Kila mwaka sisi hukaa chini kama vile kamati za bunge zinakaa. Zinakaa na zinaweka uongozi. Na hii inafanyika katika kila kitengo, katika kila shughuli. Hata ukienda kwa kanisa wanakaa chini na wanasema huyu akae hapa, huyu akae hapa. Hii kazi ni kama ya kazi ya mwaka mmoja. Na alafu tunakaa chini tunatafuta wengine, kwa sababu sisi zote ni viongozi, tumechaguliwa na wananchi. Kwa hivyo kati yetu hakuna yeyote ambaye hawezi kuwa mwenyekiti, hakuna yeyote ambaye hawezi kuwa mwenyekiti wa kamati. Sisi zote tumechaguliwa. Na kama tumechaguliwa na wananchi wengi vile walivyo katika kaunti, zote tunatosha. Lakini lazima tuangazie, tuseme leo ni huyu, kesho ni yule, kesho ni yule. Yule ambaye atachaguliwa leo, baada ya mwaka mmoja tunakaa chini na tunabadilisha. Baada ya mwaka huo mwingine, kwa sababu kutakuwa na machairman kama watano, manaibu watano. Ukitaka kuwa kiongozi wa kitengo department fulani, ni hivyo hivyo tu. Wale ambao tutachagua tutakaa chini after 1 year tupatie wengine. Kwa hivyo yule ambaye anakuja mwanzo, ambaye anakuja mwisho, hiyo sio story. Ukiangazia mhula wetu wa kwanza tulikuwa na Isaac akaenda, tukawa na rafiki yetu kutoka Meru naye akaenda, kutokana na huyu mwingine akafanya mwaka mmoja. Kwa hivyo hii mambo watu wengi watakuwa. Kwa hivyo hapa hakuna shughuli ya kutisha watu. Sisi ni viongozi. Sisi tutakaa chini, na kawaida yetu sisi hufanya makubaliano. Tumekuwa na huo mtindo. Tunakaa chini kama viongozi na tunajadiliana, tunasema ni wewe, sio wewe, tunafikiria hivi, wakati huu tupee huu, tutaanza na hivyo hata leo. Lakini si unakuwa na nafasi ya pili. Kama makubaliano pengine unajua ni katika hali ya mashindano. Na hiyo ni hali ya kawaida. Hakuna vita, hiyo ni hali ya kawaida. Watu wakitaka, watu wametoka chama tofauti, sehemu tofauti, wana maono tofauti, wana fikira tofauti. That is okay. Hiyo ni sawa. Hiyo sio mambo mageni hapa. Hiyo tumepitia hiyo kwa miaka 5. Huu ni mwaka wetu karibu wa 6. Kwa hivyo tutakaa chini, tutajadiliana. Tukijadiliana, tusipokubaliana, sisi sheria yetu kidogo inasema tuende kwa kura ya siri. Na tukienda kwa kura ya siri, yule ambaye anachaguliwa ndiye anakuweko. Kwa hivyo sio mambo ya kusema huyu na huyu na huyu. You know these things, hata tukiingia kwa hiyo nyumba ya uchaguzi, hata pengine mwingine na mwingine na mwingine atajitokeza. Kwa hivyo sisi ile ya maana kwetu ni kutengeneza, ni kusaidia rais kuunda serikali ambayo ni serikali ya kitaifa, ni serikali moja bila mvutano, kwa sababu tumechaguliwa zote, tuko kwa ofisi. Kwa hivyo huo wakati wa mkutano wa mvutano umeisha, kwa sababu huo ulikuwa wakati wa siasa. Sasa ile siasa ambayo ingetupendekeza sisi ni siasa ya kule mashinani ya kutengeneza mabarabara na ile siasa ambayo tulipiga kwa mwananchi ili akatupatia nafasi. Hiyo ndio siasa ya muhimu. Hii nyingine, nani atakuwa mwenyekiti, sijui nani atakuwa mwenye nini, hiyo sisi si mambo, si shughuli kubwa sana kwetu.
Lakini pia kuhusiana na hili, joto lipo hapa na wengi wanasema kwamba katika yale majina ambayo mmeweza kuyawasilisha, huenda pia nyinyi wenyewe ambao mnapendekeza majina haya mawili mmeanza kugawanyika. Kuna wale ambao wanavuta upande mwingine.
Hii mambo ya kupendekeza, hebu nikueleze wazi, sio sisi tunapendekeza. Kila mtu ambaye anajisikia anataka kuchukua hiyo nafasi anajaza fomu.
Kwa hivyo sio ati ni kamati, ati ni watu wanakaa chini wanasema ni huyu ama ni yule ama ni yule. Hata tukiingia, mtu ambaye alikuwa amejipendekeza anaweza jitoa, mwingine ajilete. Hapa ni wewe unajisikia, unakuwa unapata unatafuta proposal moja, unatafuta second moja. Kwa hivyo hii mambo ya watu wa kusema ati tunapendekeza huyu hakuna. Sisi tukiingia kwa hiyo nyumba tutachukua ile wale ambao wame apply, kwa sababu lazima ujisajilishe useme mimi naangazia hii na huyu na seconder mmoja na proposal na seconder, alafu na wengine watajitokeza hata hapa kwa floor. Tuna hiyo nafasi. Kwa hivyo watu waache sisi tuingie. Sisi ni viongozi, sisi tutakaa chini. Rais alisema wazi kwamba yeye kazi yake ile kubwa sana ni kuunganisha hii taifa. Na hiyo tunafuata. Mambo ya siasa iishe. Kwanza kama hii hapa hakuna siasa. Siasa ya kujua ati nani atakalia ati department hii nani. Hii ni kazi ya mwaka mmoja. Wewe unakuwa chairman kwa mwaka mmoja, tunakutoa, tunaweka mwingine, tunamtoa. Hii ni kazi ya mwaka mmoja. Hiyo hii sio kama hii shughuli yetu ya wewe ni gavana wa miaka 5. Sasa hii mambo ya mwaka mmoja miezi 12 ni kweli ni kitu ya watu kufutania sana na kukosania. Sisi hatutaki hiyo. Yule ambaye atakalia, tutakaa chini after 1 year, tubadilishe tuweke mwingine, after 1 year tubadilishe tuweke mwingine. Hii ni shughuli ya kuendesha shughuli ya kongamano ya magavana. Na mtu akichaguliwa pia mtu ana kwake. Kwa hivyo hata ukichaguliwa ukose kujichunga, unarudi nyumbani unakuta watu wanasema wewe nje nje nje. Si hiyo tumeona. Kwa hivyo hiyo sio mambo ya mvutano sana. Hii ni mambo ya kuangalia hali ya kama na kama wewe ni mwenyekiti, kuna wenyekiti wa kamati, kuna naibu wa mwenyekiti, kuna kamati zinashikana zinatengeneza kamati kuu kulingana na mjadala. Kwa hivyo hii sio mambo hii sio mambo makubwa hapa. Yeah.
Sasa Wakenya pia watarajie nini kwa kifupi?
Wakenya watarajia magavana wakae chini, Wakikaa chini wajadiliane kama vile wanavyojadiliana, na mwishowe tutengeneze kamati. Hakuna ati matarajio makubwa. Matarajio makubwa ilikuweko ni nani atakuwa gavana wa Murang'a, ni nani atakuwa gavana wa Taita, ni nani atakuwa rais wa taifa. Hiyo ndio ilikuwa matarajio ya Wakenya. Hii nyingine nikueleze, Wanjiku hata hajui kuna uchaguzi wa magavana, kwa sababu haimuhusu hata kidogo. Kwa sababu hata ukichaguliwa mwenyekiti, si ati kuna barabara nyingi zitajengwa huko kwako. No, ile sehemu ambayo kaunti yako inapewa kutoka kwa fedha ya ugatuzi ni ile ile ambayo inatoka kutoka kwa formula. Kwa hivyo uwe mwenyekiti, uwe naibu wa mwenyekiti, uwe katibu, uwe nini, ile sehemu ambayo inaenda kwa kaunti yako haitaongezeka. Kwa hivyo hii shughuli ya mvutano na sio mambo ambayo inafaidi raia. Hiyo haifai. Yeah.
Asante sana gavana. Naam, Mashirima ni gavana wa Murang'a hapa tukizungumza mengi kuhusiana na shughuli kuu ya leo, ambapo hapa joto limeanza kupanda. Wakati wowote basi watakuwa wanaenda katika kikao cha faragha kuweza kutambua ni nani basi ataweza kuwaongoza. Kwa sasa basi macho yote yameelekezwa hapa na kusema kwamba itakuwa ni kati ya Josphat Nanok na gavana wa kaunti hii ambayo ni Salim Mvurya. Ni nani ataweza kuchukua hatamu za uongozi? Tutajua hilo kabla siku haijaweza kamilika. Mashirima.
Asante sana Francis Mtalaki kutoka kaunti ya Kwale. Kwingineko, kama njia mojawapo ya kuhifadhi na kuwa na mazingira safi kunradhi, nyumba moja ya watoto yatima katika eneo bunge la Msambweni kaunti ya Kwale imeanzisha mpango wa kujenga nyumba kwa kutumia chupa zilizotupwa. Tobias Chanji anaarifu.
Eugene Okello ambaye ni mshirikishi wa nyumba ya watoto yatima ya Nice View Children's Village anasema kuwa wazo la kuwa na nyumba kama hii lilitoka kwa mkurugenzi wa kituo hiki na kuwa lengo kuu ni la kulinda mazingira.
So this project goes, we made like 3,000 bottles, and it took us like, let's say, a month to finish the whole house. Yes, and one thing we wanted to do is to also to sensitize the community that these bottles that the people always throw around, they can be useful, they can make a house. As the bottles we got it from the nearby stations, from the hotels, the cottages that were around here. Some we also got from dumping sites in Diani.
Okello anadai kuwa uchunguzi uliofanywa unaonyesha kuwa risasi haiwezi penya ukuta baada ya mchanga kuwekwa ndani ya chupa.
On the cement, I think it has consumed a bit more than the normal stones. But all in all, it stays a bit longer than the normal stones. I think with this one it will stay much longer. We don't foresee it coming down at any point. And it's very stable, as you can see.
Nyumba hii ilianzishwa mwaka 1999 na kwa sasa ina watoto 47, mdogo zaidi akiwa umri wa miaka 2 ili hali mkubwa akiwa wa miaka 20. Watoto wote wana visa mbalimbali kuwahusu na wote huchukuliwa kutoka idara ya watoto. Wanadhaminiwa na kila kitu kutoka kwa wadhamini walio nchi za ng'ambo. Gudrun Dor ambaye ni mkurugenzi mwenye asili ya Ujerumani anasema alikuwa amekuja kwenye likizo na ndipo akaamua kuanzisha nyumba hii ya watoto yatima.
I think it's just the love for the project, and I can say it's my life work. It was always in my mind for many years, and I've just decided to do it. They learn so many things about hygiene, about manners, about life at all. And I like them to have a good future.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Sherehe za Krismasi zimewajia mapema wafungwa katika jela ya wanawake huko Meru, ambapo jamaa na marafiki waliwatembelea wafungwa hao na kuwapelekea vitafunio. Wasimamizi wa jela pia walijikakamua na kupika vyakula ambavyo sio vya kawaida gerezani humo kama vile chapati na nyama. Walisema kwamba zoezi hilo liliwawezesha wafungwa kutangamana na jamaa zao. Vilevile walipata fursa ya kujadiliana na watoto wao ambao baadhi yao wanarudi shuleni mwanzo wa mwaka ujao.
Katika mwaka Mungu alikuwa ametuandaa akatuelezea kutakuwa na changamoto, lakini atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo tumeona hii changamoto na tunaombea nchi yetu, tunaombea Mheshimiwa Raila wawe pamoja, wawe na maelewano na nchi iende mbele. Mambo ya kumbukumbu itoke, nchi inatutosha sisi wote.
Kenya is the nest of God. Na wale wanacheza na nchi ya Kenya wanacheza na Mungu. So viongozi tunatii na tunawaizi. Think about the nation before you think about your personal interests. Kwa sababu hakuna nchi duniani iko na president wawili. Maybe we'll make the Guinness Book of Record as a nation. So what we would ask is President Uhuru and Honorable Raila meet together. Leave your close friends. Kwa sababu those who are misleading you are those who are close to you.
Tuelekee kaunti ya Kajiado sasa ambapo jamaa mmoja na mwanawe wanachangisha fedha za kununua vifaa vya kanisa kwa ubunifu. Lusweti Wangila na mtoto wake Samuel Lusweti wameamua kusafiri kutoka Mombasa hadi Kakamega kisha Kakamega hadi Mombasa kwa baiskeli. Akizungumza Kajiado, Lusweti amesema aliwahi kushiriki mashindano ya baiskeli ambapo wazo hilo lilimjia. Aidha, juhudi zake za awali kuchanga fedha hazikufua dafu, ndipo akaamua kuwa mbunifu na ubunifu huo umezaa matunda. Za kuwa changamoto zipo, japo anatumia fursa hii kujiandaa kwa mashindano ya kuendesha baiskeli humu nchini.
Tumejitolea kutoka na bike kule paka Kakamega na Bungoma kwa ajili ya kuraise pesa za kununua vyombo vya kanisa na viti vya kanisa pia. Naona tumekuwa na challenge tangu tutoke kule, lakini Mungu amekuwa nasi kwa maana tumechukua siku tatu. Siku ya kwanza tulianza Matuka, tukakuja tukalalia Voi, which is around 200 kilometers and something. Alafu kutoka Voi tumekuja kulalia Mtito Andei. Makindu. Makindu pia ni kilomita karibu kama 180 hivi. Alafu leo tumeanzia Makindu kuja Nairobi.
Nafikiri kilomita kama 180.
Kwa hiyo safari nimechukua, naona kwangu ni mazoezi pia ya kunisharpen, kwa sababu wakati nikienda trial za Kenya team, hizo race za Kenya team trial, najua nitakuwa ile standard watataka, ile material wanataka iwe. Na kitu ingine mimi nimefurahia kwa hiyo safari kutoka South Coast Kwale kuelekea Kakamega, kwangu imenifunza mambo mengi sana, hasa kwa road kama hii highway. Ilikuwa sijai ride bike kwa highway kai, lakini kwangu nimejifundisha mengi sana.
Tunawatakia kila la heri. Kwingineko, idadi ya kina mama na watoto wachanga wanaofariki wakati akina mama wajawazito wanapojifungua huenda ikapungua katika kaunti ya Turkana baada ya baadhi ya wakazi kujitolea kuwapeleka hospitalini akina mama wajawazito kujifungua.
Hapana na uya, tunaenda kwa Beti.
Ni safari ya kumtembelea mwenzao, safari inayoleta mlangoni mwa Beti Ekuyo na mume wake mjini Lokichar katika kaunti ya Turkana. Hii siyo mara ya kwanza kuja hapa. Katika muda wa miezi 9 hivi ndio wamekuwa wakimtembelea na kumletea huduma za kliniki kama vile kumpima mtoto na kuwapa wazazi ushauri.
Huyu mke tunapopeleka huko hawezi pata shida yoyote. Atajifungua mahali pale, atasaidiwa na madaktari na hata kuna vitu vifaa atapewa.
Na pali safi, na ni pali safi.
Saa hizi tumeona huyu mama ana vitu, lakini kuna atapata usaidizi pale.
Mary na mwenzake ndio walio na jukumu la kumwitia gari mama mjamzito katika maeneo haya ili afike hospitalini akiwa salama, lakini hapa wanahitaji tu kutembea. Zahanati haiko mbali na nyumbani.
Kazi ile imefundishwa mimi, alifundishwa hapa tu, hapa karibu hapo Lokichar. Tulienda mafunzo. Vile tunaenda mafunzo, tulifundishwa maneno ya nyumbani pamoja na community. Pamoja na community. Kumwambia wamama ya community ile iko na mimba akuja hospitali, asalie hospitali. Usisalie nyumbani, kwa maana zamani alikuwa anasaa nyumbani na wengine hata alikuwa anakupa.
Ni jukumu lake, anasema, kuhakikisha kina mama wa Lokichar wanajifungua hospitalini. Hivi ndivyo alivyojifundisha ili mama na mtoto wasipate kuathirika.
Hospitali uzuri yake utapata dawa na tena utapimwa, na kama nasikia danger sign yoyote unasema pele, enda hospitali. Kama nasikia damu natoka, enda hospitali. Kama nasikia kichwa nauma, enda hospitali. Na kusa kuenda kwa hospitali utapata kila kitu yote mzuri. Utapata dawa, utapimwa damu.
Saidia zaidi.
Uhusiano wao na mama mjamzito hauishi hapo. Hufanya ziara za mara kwa mara kwenye kliniki, hasa baada ya mama kujifungua.
Hey.
Kama hapa wamefika kumwona tena Beti baada ya kupata mtoto akiwa katika hali salama.
Na daktari ini la kiyo ni kedang.
Beti alijifungua nyumbani mtoto wake wa kwanza, na sasa ni mara yake ya kwanza kuja hospitalini kujifungua. Ameona tofauti kubwa.
Jana ndio nilianza kuumana kitu saa 4 na hawa madaktari wa kijiji wakanisaidia, wakanileta mpaka hospitali. Nikaumana mpaka saa 10:45 ndio nikajifungua. Sasa niko poa, nilijifungua vizuri, sina shida yoyote.
Wahudumu hao wa vijijini pia mara nyingi hufanya mikutano ya hadhira ya kuelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa hospitali kwa kina mama wajawazito na hata watoto kupata chanjo. Ni juhudi kama hizi zinazopunguza idadi ya vifo vya kina mama na watoto wachanga katika eneo hili ambalo wengi wamesalia kukumbatia tamaduni zinazowataka wapeleke kwa wakunga akina mama kama Beti. Agnes Penda, KTN News.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, kwa heri kwa sasa.